Shambulio la anga lililofanywa na Urusi katika jiji la POLTAVA katikati mwa Ukraine limeua watu wawili na kujeruhi wengine 11 kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la Ukraine na maafisa wa eneo hilo hii leo Alhamisi Julai 3 mwaka 2025. Miongoni mwa maeneo yaliyolengwa ni kituo cha usajili wa kijeshi ambacho kiliharibiwa vibaya na kushika moto pamoja na jengo la makazi lililo karibu. Gavana wa mkoa wa POLTAVA Volodymyr Kot alithibitisha kuwa moto mkubwa ulizuka baada ya mashambulizi hayo na kwamba vikosi vya uokoaji vilihangaika kwa saa kadhaa kudhibiti madhara. Alisema kuwa shambulio hilo lililenga miundombinu ya kijeshi lakini pia limesababisha madhara makubwa kwa raia. Ni tukio la kigaidi linaloendelea kuonyesha ukatili wa uvamizi wa Urusi, alisema Kot. Wakati huo huo, hali ya wasiwasi imeongezeka mjini Kiev baada ya Rais Volodymyr Zelensky kutangaza kwa Ukraine inaendelea kufafanua mustakabali wa msaada wa kijeshi kutoka Marekani. Hii inafuatia tangazo la ikulu ya White House kwamba Marekani imesitisha baadhi ya usafirishaji wa silaha muhimu kuelekea Ukraine. Kwa mujibu wa msemaji wa usalama wa taifa wa Marekani, uamuzi huu umetokana na mapitio ya ndani ya akiba ya silaha za taifa hilo na kwamba hatua hiyo inalenga kuitanguliza Marekani kwanza. Hata hivyo, haijafahamika wazi ni lini au kama usafirishaji huo utaanza tena. Ripoti za Reuters zinaeleza kuwa silaha zilizositishwa kusafirishwa ni pamoja na makombora 30 ya kukinga makombora kwa mfumo wa ulinzi wa anga Patriot, mabomu ya mizinga pamoja na makombora 142 aina ya Hellfire yanayolenga ardhini kwa usahihi mkubwa. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wameonya kuwa ucheleweshaji wa msaada huo kutoka Marekani unaweza kuwaacha Ukraine katika hatari kubwa, hasa dhidi ya mashambulizi ya makombora ya masafa marefu kutoka Urusi. Mashambulizi kama hayo yameongezeka kwa kiasi kikubwa katika wiki za hivi karibuni. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa serikali yake inafanya mazungumzo ya dharura na washirika wa kimataifa ili kuimarisha msaada wa kijeshi, hasa mifumo ya ulinzi wa anga ambayo imeelemewa na mashambulizi ya mfululizo kwa miezi kadhaa. Ukraine inabaki katika hali tete ya kijeshi huku Urusi ikiendeleza mashambulizi ya kulenga miundombinu na maeneo ya kiraia.
Ебать, да ну нахуй.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.